Kwetu sisi ni fahari, lakini ni fahari ya mwendelezo kwa sababu tunaamini miaka yote Yanga ndo timu ambayo huwa inaingiza mashabiki wengi, ndo timu ambayo huwa inaingiza mapato mengi, ndo timu ambayo inapendwa zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu haikuwa surprise, lakini cha msingi ni kwamba tunawashukuru mashabiki wetu licha ya kusuasua kupata mataji, lakini bado tumeendelea kuongoza kwa takwimu kama ambavyo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fahari kubwa sana kama klabu, lakini pia kama kwa ujumla kama Young Africans, tukisema tukimaanisha klabu, wanachama, mashabiki na wapenzi wetu wote wa Yanga. Tumeonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani ambavyo tunakubalika, lakini kwa mashabiki wameonyesha ni kiasi gani ambavyo bado wanaikubali timu yao na wanaisapoti timu yao. Na hizi takwimu ukiziangalia ni kwamba zinamaanisha viwanja vya nyumbani, lakini hata ukiangalia ugenini ambako sisi tumekuwa tukienda, viwanja ambavyo tumekuwa tukicheza sisi ugenini vinajaa. Sio vinajaa kwa sababu zile timu za nyumbani za mikoani zinakuwa zina watu, sisi tumekuwa tunapeleka watu kule ambao wanakwenda kujaa kuangalia timu yao, kwa sababu kama zile timu zingekuwa zina watu wa kujaza vile viwanja, basi wasingekuwa wanapata shilingi 8,000 au shilingi 16,000 katika mechi zao na timu zingine. Ukienda sisi Yanga uwanja unakuwa umejaa. Kwa hiyo nchi nzima sisi huwa tunasema ni nyumbani tunapokwenda, viwanja vyote vya hapa Tanzania ni viwanja vya nyumbani. Lakini kwa hizi takwimu zilizotoka ni za uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tumekuwa na athari kubwa zaidi ya mechi za hapa zinachezwa vibanda umiza sijui na nini, mechi zinachezwa usiku, watu wa kutoka Bunju wanakuwa hawawezi kuja, watu wa kutoka Mbande wapi mbali kule wanakuwa hawawezi kuja viwanjani kwa sababu mechi zinachezwa usiku. Lakini kama mechi zingekuwa zinachezwa saa 10 kama ilivyokuwa zamani, mtu wa kutoka Bunju, mtu wa kutoka Bagamoyo anaweza akaja Dar es Salaam mara moja, kutoka Chalinze akaja Dar es Salaam akaangalia saa 12 akapanda gari kuwahi nyumbani kwake. Maana yake tungekuwa tuna rekodi kubwa zaidi ya watu kuliko ambavyo hizi zimetokea. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wetu kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza na tuwa encourage kwamba msimu huu tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi, tuendelee kujitokeza kwa wingi ili watu waendelee tu kushangaa, waendelee kuona takwimu zao za mtandaoni, lakini takwimu za mamlaka ziendelee kuisoma Yanga kama moja ya klabu kubwa yenye mashabiki wengi, yenye watazamaji wengi zaidi. Na hata kwenye televisheni ukiangalia mechi za Yanga zinaangaliwa zaidi, japokuwa watu wa televisheni hawawezi kutoa kwa sababu watasema timu zingine ni, lakini ukweli ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba Yanga tunaangaliwa zaidi kuliko timu zingine. Ndio maana sisi tukinegotiate madili yetu tunanegotiate kwa ukubwa na kwa kujiamini.
Msimu huu sasa mmejipangaje kuendelea kuikamatia hii rekodi?
Kwanza nasema chema cha jiuza, kibaya kinajitembeza. Tuna sababu ya kupiga makelele kwa sababu Yanga ni njema na Yanga watu wanaikuja, Yanga watu wanaitambua. Kama umeangalia kwenye tamasha ya wiki ya Mwananchi, tumefanya press conference mbili tu. Moja ya kutambulisha kwamba tuna wiki ya Mwananchi tunakwenda kuizindua Zanzibar na tukafanya tukio Zanzibar. Pili tukafanya press conference ya kumtambulisha Haji Manara na baadaye tukafanya uzinduzi wa jezi. Tukawa tumemaliza matukio ya press conference. Hatukuwa na mkutano wa wasanii, hatukuwa na mkutano sijui wa wapiga ngumi, waimba mashairi. Yaani wenzetu walitumia nguvu kubwa zaidi kujiuza kuliko sisi ambavyo tulitumia. Sisi tulitumia nguvu kidogo, kitu kidogo kikatiki.